Ripoti zote ni kutokea katika dimba la Mkapa siku ya leo, na tunafahamu kabisa jambo kubwa linakwenda kufanyika ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya US Gendarmerie, na sisi tumefika hapa kujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Kama kawaida yetu, huwa hatuache hata punje, hata kitu huwa hatuache, bali tunatembea na vyote vile na kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea katika sehemu zote zile ambavyo viunga vya kimichezo ni eneo lake ambalo tunakujuza leo cha kimichezo ambayo yanajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Sasa leo bwana, kwenye mechi ya leo tunaona kuna vingi sana ambavyo vinajiri kuanzia sasa na mpaka hapo baadaye ambapo tunataraji mechi itakuwa imemalizika na hatujui itakuwa upande gani. Wengi wakiwa wanaamini kwamba Simba anaweza akasonga mbele kwa maana ya kufika katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, na huenda ikawa furaha zaidi ya Watanzania wengi ambao ni wana Simba kuweza kuona Simba anatinga katika hatua ya robo finali. Mechi ambayo inachezwa usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam saa 4 usiku wa leo ndo mechi ambayo inakwenda kupigwa. Sasa sisi tumefika hapa kuweza kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, kuanzia upande wa mashabiki wanazungumza vipi, viongozi mbalimbali wanazungumza vipi, na vingi ambavyo vinaendelea kutokea hapa kuweza kujuza kwa uzuri kabisa. Mimi top scorer at footage zangu namba 7 mgongoni Manuel Chazi, niko sambamba na cameraman wangu Joven Van Jove ambaye tumejipanga kwa uzuri kuweza kujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Hakikisha unakuwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama kengele ili tukujuze kila kitu ambacho kinaendelea kwa uzuri kabisa moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam. Oi, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Ngoma inatokea wapi?
Baba, hii inatokea Mwanza hii.
Bwana, kutoka Mwanza mpaka Dar.
Baba, mpaka Mwanza, yani nimetoka Mwanza kuja hapa kwa ajili ya mpira wa leo.
Lengo ni kuja kusherehekea ama lengo ni kuja kushuhudia majonzi?
Yaani lengo langu ni kuja kupokea magoli tunayoyafunga leo, ina maana yawe safi salama kabisa kwa ajili ya magoli aliyotoka Mwanza, ina maana kila kituo ni goli, kila kituo ana hadi kufika hapa mikoa mingapi? Mitano, magoli matano.
Mbona unajiamini sana? Magoli matano yanatoka wapi hayo?
Yanatoka si hapo uwanjani tu, muda sio mrefu hapo.
Ngoma inachezwa saa 4 leo usiku. Kwa mara ngapi leo unatazama mechi usiku?
Mara kibao, hali tumeenda tumecheza, sijui tumeenda wapi tumecheza.
Wewe hapo, wewe kama shabiki.
Shabiki.
Wewe ni mechi ngapi unatazama usiku?
Mechi ngapi? Nyingi tu, maka hata Ulaya mimi nasema kama hata saa 6, saa 7, nyingi tu hata hazina idadi.
Bwana, hawa US Gendarmerie waliwatikisa wakiwa kwao, mlitoka sare ya 1-1. Leo hii mnatuambia kwamba mnakwenda kushinda. Kipi ambacho kinawaaminisha ninyi kama Simba kwamba mseme mnakwenda kushinda leo?
Sasa cha kwanza kinachotuaminisha pale kwa uwanja wao, shuka lao, kila kitu lao hapa nyumbani, taifa yetu hii tunafanya tunavyotaka sie. Na maana tunavyokuja uhakika ni kuja tu kudumbukiza ta ta basi, hamna mambo mengi.
Ninyi wenyewe mnacheza usiku kwa Mkapa siku nyingi sana mjicheza mida ya saa 4.
Sasa leo ndo nataka tuonyeshe Watanzania kwamba sisi muda wote tunacheza mpira. Haijalishi saa 4, saa 5, saa 6, hata mkisema saa 10 tunacheza. Alafu magoli uhakika.
Kwa leo watu wanakwenda kulala, alafu wanaamka, yani kuna wengine wanaamka wakiwa wanasherehekea kuingia robo finali.
Yani robo finali wakiwa nao Gendarmerie ile wapi Julius International pale wataisahau. Hawataikumbuka kwa Kibabe baba hiyo hamna janja janja hiyo.
Mnatinga kibabe. Mnawatambia wapinzani wenu.
Yaani wale wanaocheza Warabuni wao wajipangira, sisi huko hakika mapema. Kama tunaoa leo tunaoa tembo kwa bua. Yani ile tembo tunajua anavoa kwa bua. Pa tembo iko chini.
Yanga wanasema ninyi hamtoki, ambao ni Watanzania wanasema leo ndio safari yenu mwisho, hakuna kufika robo finali.
Yanga cha kwanza ningebishana nao. Sasa mimi ninachoanzia kwanza, Yanga sio size yangu. Yeye iko ligi 10, niko kimataifa. Nikisema nibishana naye nitakuwa nimemuonea. Umeona? Yeye anataka tubishane na mimi nikiwa nacheza kesho kuna ningeenda kucheza na nani yule Costo. Tubishane ila kwenye mechi wa Mzalendo. Hii mechi sio size yake. Kama ni kiatu mimi navaa namba 40 yeye namba 20, itamtosha saa ngapi? Haiwezi kumtosha hao ya mpole. Sisi tupige mpira wa Ulaya saa 4.
Poa bwana, shukrani.
Hamna kucheza saa 8 kama ndondo hii sio ndondo hii mpira wa kimataifa. Inaitwa hapana janja janja. Alafu watu wanakwenda kuumia. Umeona sasa wanakwenda.
Umependeza mtupio fulani wa usiku, na tukisema kwamba kweli usiku basi no kweli imekuwa sherehe sasa.
Ni kweli.
Na tunataraji labda sherehe hii itapendeza pale ambapo mtashinda.
Itapendeza sana tu.
Bwana, tuambie unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo utakuwa vizuri na hakika tunapata magoli matatu.
Magoli matatu yanatokana na nini hayo ambayo unazungumzia hayo?
Na uchezaji wa timu yangu, kwa sababu timu yangu iko vizuri. Kwa hiyo na uhakika tutapata magoli matatu na tutaendelea.
Anakwenda kufunga nani leo? Anakwenda kufunga.
Kama kawaida. Sako.
Anakwenda kujinyunyiza nyunyiza pale.
Anaenda kunyunyiza kidogo. Asanteni.